Karibu kuitazama safari nzima ya kumtafuta mkali wa jiko wa msimu wa 4.
Karibu tena kwenye Mahanjumati Mkali wa Jiko, Jumamosi fresh kabisa. Lakini bwana, Jumamosi hii humu leo wanaenda kuonekana wale ambao waliingia Danger Zone last week, zile pair mbili, kwa maana washiriki wanne ambao waliingia kwenye Danger Zone, leo ndo siku ya kujikwamua. Wangapi wanatakiwa kuondoka, wangapi wanatakiwa kubaki? Hiyo ndo shughuli ambayo mimi na wewe nataka tukae hapo hapa kuitazama kuanzia muda huu ambapo mashindano yanaenda kuanza mpaka dakika ya mwisho. Ndugu zangu Wazaramo wanakwambia jimbo alongola kalongola, alafu ndugu zangu watu wa Mbeya wanakwambia njimbombo njilipo. Yaani leo kweli kazi ipo. Shughuli itakuwaje? Acha tuone judges wana majibu ya task, wana majibu ya pia kutuambia nani ambaye atabaki, nani ambaye atakayeweza kuondoka. Niwashukuru sana sponsors wetu, washirika wakubwa wanaotupa nguvu Mahanjumati Mkali wa Jiko kwa msimu huu wa 4, SSB, Said Salim Bakhresa and Company Limited, lakini Asas Diaries, Orex Gas, Bagamoyo Sugar, Swahili Rice, lakini Golden Fork pamoja na Ecstasy Spices. Mimi bwana napenda sana kitu kimoja kutoka kwa The House of Ecstasy, kwa sababu kila mara wanahakikisha patron main chef Jivas na kuja mbele yako wewe nikiwa nimependeza kabisa murwa.
Mkali wa Jiko msimu wa 4, Nizamuyako.
Tusikilize kile ambacho kinachojiri kutoka kwa judges na hawa washiriki ambao wameingia kwenye Danger Zone. Baada ya hapo sasa majiko ya washwe. Karibu.
Kikubwa tulichotaka kwanza kukigundua kwenye pair ni jinsi gani watashirikiana kutoa kitu kizuri. Kama wewe unahisi una more skills than partner wako, that means wewe ndio umguide yule mtu kitu gani mwanze, kitu gani unamwachia majukumu mwenzio. Hauwezi kwenye jiko hata siku moja, hata kama restaurant yoyote, ukatengeneza menu yote wewe kama wewe. Lazima uwe na watu wa kukusaidia, lazima kuwe kuna watu ambao wanaweza kufanya kitu ambacho wewe ukiwa busy mwingine anaweza akafanya. That means you have to know how to deal with watu wako. Kwa hiyo hicho ni kikubwa ambacho tulitaka wajifunze, lakini haimaanishi kwamba kila mmoja aone kwamba kuna fulani ameniangusha. No. Hata kama una weak partner, ni wewe sasa kumuongoza ili kutimiza task yenu. At the end of the day, chakula lazima kiwe served. Na kitu kingine ni kwamba kila mmoja tunajua uwezo wake na tuliwapa nafasi wao wenyewe wachaguane. Kwa mtajichagua kila mtu na pair yake. Tungependa mmoja wa kike, mmoja wa kiume.
Mmoja kike, mmoja kiume.
Okay? Unfortunately kwa yule ambaye amechagua partner ambaye yuko low na hakuweza kumcontrol, this is a competition and this is a game. So we need to go that way.
Kwenye Danger Zone wameingia watu wanne, wanatakiwa watu wawili watoke, watu wawili wabaki. Na task ya leo sio kubwa sana, sio task ngumu sana. Although leo wanapata baadhi ya training, baada ya hapo watapewa hiyo task. Haitakuwa ngumu sana, easy task, lakini inataka akili. Task ambayo sio ya kuumia. Unajua task iliyopita ilikuwa ngumu, watu wameumia sana. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza mazingira wapate task nyepesi kidogo, at least tu waone kwamba sio kila siku tunakuwa nondo na nini. Kwa hiyo task ya leo kidogo nyepesi, lakini inataka akili kubwa. Sitaki kuifunua, lakini ni task easy, ila inataka utumie akili sana.
Hawa walioingia leo danger zone ni watu ambao walitoka kwenye pair task, na it won't be fair kumtoa mtu kupitia task ambao anashirikiana na mwingine. So ili kila mmoja ajionyeshe uwezo wake, ndio tunawapa nafasi ya pili ambayo hii tunaita danger zone. Kila mmoja aje kupambania nafasi yake na aonyeshe kwamba mimi kama mimi bila mwenzangu kuniangusha ningeweza kusonga mbele. So task tutakayowapa siku ya leo ni ya kuwapima skills ambazo tunawafundisha kila siku individually, kila mmoja kwa nafasi yake, tuone knowledge yake imefika mpaka sasa hivi. Kusiwe na kisingizio kwamba mwenzangu ameniangusha ndio maana nimetoka kwenye competition, na haitakuwa elimination ya pair wala group. The only elimination itakuwa ni individual task. So mtu anajipambania mwenyewe, anatimiza alichoambiwa. Kama ame fail, that's when atakuwa eliminated.
Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima tu mwenyewe ujiongeze kwa jikoni. Sababu hapo unachukulia kama ndio upo kazini, alafu ndo umepewa wageni wamekuja hapo wametoka labda Marekani. So tengeneza food. Utasingizia jiko, utasingizia nini? Kwa sababu punctuate, yaani lazima ufikirie cha kufanya wewe kama wewe kwenye maisha. Na unachokifanya ni ile ni maisha yako na inakuingizia ugali wako unajua. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe upambane. Kwa hiyo sikutaka kujaji sana.
Peter pamoja na Hamida, next week kutakuwa kuna danger zone Ambapo kila mmoja atapewa nafasi ya kujitetea nafasi yake ye mwenyewe.
Atatetea nafasi yeye mwenyewe.
Okay? So I wish you all the best.
Kila kitu kinakuja taratibu, kila kitu kinakuja kwa formation. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa muda wote, nitapambana inavyowezekana.
Task iliyopita ilinipa, yani iliniweka kwenye wakati mgumu hadi nilishindwa kujicontrol.
Honestly, we were disappointed na vyakula vyenu. Tata, the soup haikuwa na ladha kabisa. The pumpkin soup seasoning was hakuna kabisa.
Kwamba ninajua au sijui. Nilishindwa kujielewa mimi mwenyewe ninajua au sijui. Lakini baada ya kukaa na kutafakari, nilikuja kugundua kwamba ninajua, lakini sikukubali kukubaliana na ile changamoto niliyokutana nayo, alafu ni solve tatizo. Yaani nilipanic jumla. Nilipanic, lakini ningetulia nijue jinsi ya kusolve tatizo, nisingefika hapa nilipofika. Labda ningekuwa mtu mwingine, kwa sababu kila kitu kilikuwa kiko sawa, ni changamoto chache sana ndio kilisababisha ikawa hivyo ilivyokuwa mpaka tunaingia kwenye danger zone.
Task za group kidogo inakuwa inaumiza sana, kutokana unapewa kitu ambacho kifanye either vitatu ama viwili, wewe ukawa unakiweza kimoja ama unaziweza vyote, lakini mwenzako anaweza kuwa hakiwezi hata kimoja. So inakuwa changamoto kubwa kwenye kupika wewe na kuelekeza wewe. Kwa hiyo unafanya vitu viwili sehemu kwa pamoja, wewe unapika hichi huku unamueleza mwenzako, kwa hiyo unachukua muda. Lakini kwenye upande wa kuwa peke yako, kama peke yako unakuwa mwanajeshi, unapambana, unajua niko peke yangu, nikidondoka dondoka peke yangu na nikishinda nashinda peke yangu. So group taxi za group ndo zinaumiza sana.
Awamu hii nimeingia tena Danger Zone kwa taski ya pea, tulikuwa wawili wawili. Kwa hiyo changamoto nilizokutana nayo kwenye hii taski ya pea, mwenzangu yule niliyekuwa naye hakuwa ananikubali, yani hakuniamini. Alikuwa anaona kama vile labda mimi nitamwangusha. Kwa hiyo kuna vitu, kwa mfano kwenye kutengeneza custard ya kuweka kwenye nani, kwenye dessert. Nilipomshauri kwamba hii inabidi tuikoroge chini kwanza kabla ya kuweka kwenye moto kwa sababu ina tabia ya kushikana, akabisha. Kwa hiyo alivyoweka jikoni kweli ikashikana. Kwa hiyo kuja kukoroga ile ya mara ya pili, muda ukawa umetutupa mkono, haikuiva, ikatukosesha max. Kwa hiyo nimejifunza, mkiwa mnafanya kazi kwa pamoja, ushirikiano pia ni muhimu.
Habari za wakati huu.
Nzuri.
Wewe mkiingia kwenye danger zone pole, lakini kule kwengine ni machachari, wengine wanaongea hatari. Anyways, we are here again. Sawa eh? Leo ni second chance kwa kila mmoja wenu kutetea nafasi yake kuendelea kubaki kambini na kwenye mashindano ya Mkali wa Jiko Season 4. Sawa eh?
Sawa.
Kilichowapelekea kuingia Danger Zone ni mistakes ambazo mlifanya papea, na isingekuwa fair kuwa eliminate kutokana na task ambayo mmefanya pair. Kila mmoja tumempa nafasi ya mwisho kujitetea yeye kama yeye.
Sawa.
Hapo mbele kuna kibakuli kina curry ndani yake. Huo ni mchuzi wa nyama ya kusaga. Kuna viungo, kuna sauce, kuna mboga mboga na kuna nyama. Nitawapa dakika 3 kila mmoja kuangalia kitu gani kilichokuwa ndani ya hiyo curry. Mtaangalia, mtakula, mtanusa, whatever you can kujua ni vitu gani ambavyo viko ndani ya huo mchuzi. Hiyo karatasi na peni hapo mbele yako, before hujaenda gengeni, ndani ya dakika hizo 3 ukishakuwa unaonja, utaanza ku note down kitu gani ambacho umekiona ndani yake. Kuna ingredients zaidi ya 15. Narudia tena, kuna viungo, kuna sauce, kuna mboga mboga na kuna nyama. Kabla kwenda gengeni, nitawapa dakika 3 ku taste na ku note down kitu gani ambacho umekikuta ndani ya hiyo curry. Ukienda gengeni utabeba vitu vyote ambavyo umeviona viko ndani, na ukirudi hapa utapika ndani ya dakika 25. Na gengeni tutaenda one time. Make sure unapoenda una list yako mkononi ya vitu ambavyo ushaandika viko ndani ya huo mchuzi. Sawa eh?
Sawa.
Naomba niwakumbushe kitu kimoja. Unapoenda gengeni, kuwa makini na kile unachoenda kukichukua kwenye proteins. Haimaanishi kwamba kuna kilo moja ya protein imewekwa pale upike kilo nzima. Ita one portion. Angalia portion itakuwa inakisia ya watu sisi wawili kutest tu, inatosha kabisa. Haimaanishi kuku kilo Au mince meat umekuta kilo moja ukachukua kilo nzima. So one portion inatosha kabisa.
Sawa. 1, 2, 3. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and stop. Okay, now tuta count again kwa ajili ya kwenda gengeni. Tunarudia tena, ukienda gengeni unaenda mara moja, utachukua mahitaji yako yote na ukija utapika ndani ya dakika 25. It's only huo mchuzi kama ulivyo, hamna kitu cha ziada utakachotakiwa kupika.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
Empowered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku.
Kamua, kamua, kamua. Kamua.
Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Asante mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
1, 2, 3.
Nimejipanga vizuri. Maana sitaki kutoka wala sitaki kuwaangusha watu wangu wa Arusha. Kwa hiyo nimejipanga vizuri, maana jinsi nimeshaona kwamba jinsi ninavyozidi kukaa najua vitu vingi na naendelea kurekebisha makosa yangu. Kwa hiyo leo nimejipanga vizuri na nimemtanguliza Mungu, najua atanisaidia, hatoniacha.
Kwenye kuingia danger zone ni kama matokeo ya mpira ya Simba na Yanga. Wataka wote ni mafundi, lakini lazima atoke mmoja au atoke wawili. Kwa hiyo sio swala la kupania labda ukapanic kivile ukasema ah, nataka nipite, hapana. Unachotaka nacho mbele unapambana nacho hivyo hivyo. Huwezi jua kuna sababu, kuna some difference utakutana nazo pale, utasahau kitu kimoja. Sasa umesahau chumvi. Umepika vizuri, umejiamini, lakini umesahau chumvi tu. Tayari inakutoa kwenye upishi. Kwa hiyo mimi nasema ni kitu ambacho nimechukulia kawaida, sijakuwa na hofu, sijakuwa na panic, sababu najiamini 24 hours naweza nikafanya kazi, naweza kufanya masaa 24 as a chef, kwa sababu naelewa career ninayoifanya mimi. Kwa hiyo kwenye kuja hapa mimi natengeneza kitu ambacho nataka nijue changamoto ambazo zinakuwa tofauti tofauti. Hata kuna napotoka napoenda, najua kuna career ambazo zinakuwa different, najua jinsi ya kuzihandle. Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Task ikiwa ya kwako, we mwenyewe ndio unajifanyia we mwenyewe. Unajua kitu cha kufanya watu wawili na mtu mmoja ni tofauti. Kwanza mawazo ni tofauti. Wewe unafikiria hii, mwenzio anafikiria hii. Msipokubaliana kwa wakati, kwanza mnapoteza muda, matokeo yake kile kitu hakitatoka kama kilivyotarajiwa. Lakini ukiwa peke yako, unapoambiwa labda tengeneza kitu fulani, unakuwa kabisa unajua mimi hapa ninavyoenda gengeni, nachukua 1, 2, 3 kwa ajili ya kitu fulani, moja kwa moja unaenda kwenye kitu chako ambacho umekiamini.
Bado dakika 10 eh?
Kwa Danger Zone siwezi jua nitajipa asilimia ngapi, lakini mazali tupo wanne na imani kama si mmoja au wawili wataondoka. Pengine na mimi nimo katika wawili ama wenzangu katika wawili.
Bado dakika 1. Dakika 1. Start plating. 5, 4, 3, 2, 1. And stop.
Zima majiko.
Zimeni majiko.
Mama, zima jiko.
Acheni kila kitu kama kilivyo.
Hapo ndo umeisha tayari.
Good.
The energy of this land was born in the hearts of these men, Of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas. Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
I'm hoping kila anayemwita alete sahani yake hapo mbele itakuwa at least imekaribiana na vile nilivyofanya mimi. Kwenye ingredients, kwenye vegetable, how you cut your vegetables. Sawa. Before sijawaita, nataka kuambia vitu gani ambavyo vilikuwa ndani ya ile curry. Kulikuwa kuna vegetable oil, onion ambayo ilikuwa ni chopped. Kulikuwa kuna turmeric, kulikuwa kuna cumin nzima, bizari nyembamba nzima na bizari nyembamba ya unga, garlic, ginger, nyama ya kusaga, garam masala, chili powder, green beans ambazo zilikuwa zimecut at least 1 inch, green pepper na yellow pepper zote zilikuwa ni cubes, viazi vilikuwa ni cubes, sauce ilikuwa ni Mama Sita sauce, kulikuwa kuna salt, sukari, tomato paste, nyanya ya kawaida pamoja na kotimiri. So if you know that's what you put, we will not have to judge you. But kama unaona kuna vitu mostly umemiss ama umeenda tofauti, we'll see from the taste now. Rose, naomba sahani yako mpaka tasi yako ya ingredients. Niambie umetia nini na nini?
Nimetia green pepper, nimetia nanili yellow pepper, nimetia tomato, nimetia potato, nimetia tomato paste, nimetia green beans, nimetia garlic, nimetia ginger, nimetia salt, nimetia pepper, nimetia cumin dalili nzima zima, nimetia chili powder, nimetia curry powder.
Tomato paste ama? Nzima. Okay.
Kuna kitu nimesahau.
Na time ya kupika ulianzaje?
Time ya kupika nilianza kukaanga kitunguu, alafu nikaeka ikafuatia curry powder. Yes.
And then?
Nilipopata curry powder nikaanza kuweka viazi. Nilipoweka viazi nikaweka
Sure.
nyama. Kwanza kabla sijaweka nyama niliweka cumin. Alafu ndo nikafuata nyama. Nilipomaliza hapo nikakatia coriander, tomato paste pia niliweka mwanzoni. Pepper ndo zikawa za mwisho kabisa.
Okay. Wakati unapika nilikuwa nazunguka kila mtu anachokieka mimi na note down.
Lakini nilianza na mafuta
So whatever umeweka na mimi najua nini ulichokieka kwa sababu nilikuwa naandika. Umetumia muda mrefu sana kukaanga nyama. Vitunguu vyote viliishia kwenye sufuria. Spice uliweka mwanzoni zote ziliishia kwenye sufuria. That's why you had to change the pan, right? Kwa sababu ilikuwa ishaungua.
upande mmoja hivi ambao ulikuwa nyama haifiki.
Yes, kwa sababu umeweka muda mrefu sana. Sawa, hii ni nyama ya kusaga. Nyama ya kusaga you don't have to kuichemsha wala kuikaanga. Inaiva moja kwa moja. Unapoikaanga au kuipika kwenye sufuria muda mrefu inakauka. Inapoteza ladha, vile viungo vyote vinaban kwenye sufuria and salt. Sisikii kabisa.
Kuwepo. Mimi nataka nikuulize swali. Kwa mfano nikiweka dish ambayo imepikwa, ukizicompare unazionaje?
So,
Ile iliyopikwa mwanzo ambayo sample, alafu nikiiweka hapa na ya kwako, unazionaje? Ziko sawa? Wewe mwenyewe. Kwa mfano
kwa rangi haiko sawa.
rangi haiko sawa. Okay. Sawa.
Asante. Peter.
Yes.
Ulitia maziwa?
Kidogo.
Ulikuwa hakuna maziwa kabisa. Yaani hata sijui kwa nini ulipata hiyo idea, kwa sababu kungekuwa kuna maziwa ungeona hii nani yako ile nani iko cream, yeah. And then haikuwa na supu hii. So what did you put in here? Kwa sababu kwanza viazi umekata ni vikubwa. Kwa hiyo green beans ziko crunchy. Umeona wakati unakata nani? Pilipili hoho umekata, umechop yani. Mimi ningechop usingeziona pale kwenye nani, kwenye bakuli. They were very nice cube mpaka zinaonekana. Why did you dice? Unaona umetumia ginger powder. Umeona ilivyotoka ladha yake?
Yes.
Sio sawa sawa na ginger ya kawaida. Fresh ginger ina taste yake tofauti na ginger powder ina taste yake tofauti. Yani you can smell, you can taste the powder. Other ingredients nazisikia vizuri. I get the chili powder. Uliweka na spice gani nyingine?
Nimetumia paprika.
Yeah, lakini yani ile ginger ime overcome, ime overpower all other spices.
Imekuwa.
The only spice unaisikia ni ginger. Though nasikia chili powder, black pepper naisikia, coriander naisikia. I'm just disappointed kwanza umetia carrots. Bahati yako umezichop sana, yani umezidice sana, kwa mtu hata anaweza akaimiss. That was smart of you.
Asante.
Thank you.
Mubarak, hii curry yako is too dry. Umeona? And then all the veggies wakati unakata na kuona na wewe. Umeweza kukaanga onions pamoja na pilipili hoho ya kijani kwa wakati mmoja na umeikata, umeifine chopped pilipili hoho. Of all the people you need to know pilipili hoho, it's best go last, especially kwa jinsi ulivyokata wewe, sidhani hata kama huko tutaiona. Na ndio umeiweka mwanzoni kabisa, umekaanga onions na pilipili hoho. Wewe peke yako ndio umechukua Mama Sita sauce. That means ni wewe ambao uligundua ile sauce ya mule ndani ni Mama Sita. I was expecting you to know when to use the Mama Sita. Umeanza kuweka Mama Sita, then ukaja kuweka tomato paste. By the time tomato paste inaiva, hii Mama Sita ishapoteza ladha. Unakubali?
Kitu ambacho umeweza kucontrol, umeweza kucontrol nyama yako iwe soft.
Hii iwe soft, yeah.
Yaani nyama iko soft sana. Na ukiwa unakula una feel.
Na spice pia zinasikika vizuri.
Spice umeadjust iko sawa.
Yeah.
Mboga tu natakiwa zionekane. Alafu iko dry. Kidogo sasa ingekuwa nyingi kidogo.
Ingekuwa poa, lakini umeweza kubalance vizuri, nyama inasikika, iko soft. Asante.
Asante. Rangi ya huu mchuzi na wa kwangu ni completely different. Hukuweka nyanya hata moja?
Sikuweka.
Hujaweka tomato paste wala nyanya ya kawaida.
Yani nilivyokwenda gengeni nimejua nimechukua nyanya. Sasa nimekuja kuangalia kumbe sikuchukua.
Lakini hata kwenye list yako hukuandika hata nyanya pia.
Kuandika.
Hii oyster sauce pale uliichukua?
Ila oyster sauce.
Nini?
Oyster sauce.
Mama sita.
Hapo nikakuta hamna, basi sikutumia tena. Na walisema huwezi kuchukua kwa mtu mwingine, nikachukua soya sauce.
Ukachukua soya sauce. Okay. Carrot kwenye nani yangu ulikuta carrot?
Karoti. Kama sikuangalia vizuri.
Nyama yako imeiva vizuri, lakini taste na ile ambayo ipo ndani it's too different. Zina taste tofauti. Ingawa mboga umeziotea vizuri, zinaonekana, umekata depends na vile zilivyokatwa mwanzo, viazi, umeongeza carrot ndani, mwanzo haikuwepo.
Yaani kabisa tofauti.
Spices zinasikika, lakini the taste ni kwa sababu imekosa nyanya.
Nyanya.
Uhalisia haukuwepo kwa sababu hakukuwa na ile nyanya ambayo ilikuwepo mwanzo, ama nyanya kawaida wala nyanya paste.
Itakuwa nilipaniki naona wakati wa kuandika hapo kwenda kuchukua vitu.
Asante.
Asante. We'll take your mark and then tutawaita kwa ajili ya majibu.
Haya.
Kwenye mashindano kila mtu anakotoka na anapofika hapa anakuja na akili yake kwamba mimi nimekuja kutarget ushindi, kila mmoja. Lakini mnapofika hapa mnakutana mko wengi kwenye kambi. Kwa hiyo mnapokutana kambini kila mtu na uelewa wake na uwezo wake. Saa zingine unaweza ukawa una majibu unayatoa alafu ukampa mtu ambaye alikuwa hata hana yale majibu akaenda nayo na akawin. Nilikuwa nataka umakini tu. Tulitoa task, easy task ya kuweza kutouch, either unaweza kuonja, either unaweza kunusa. Kwa chef yoyote ambaye yuko makini, kwenye kuonja kulitakiwa test, kwenye kunusa kulitakiwa harufu, na kwenye kuona ilitakiwa mikato. Means kuona, ndio maana nilikuwa nawaambia kuona, kuonja, kunusa. Nusa usikie kiungo gani, onja usikie ladha gani, alafu kuona unaangalia mtu amekata kiasi gani au chef alikata mkato gani. Lakini walio wengi au walio karibia wote, mmoja tu ameenda sawa na mkato aliokata chief judge. Kwa hiyo kama umakini ulikosekana, so wakati wa kuangalia hata task itakuwa easy kiasi gani, kuna umakini wake unahitajika. Pia nimejifunza kitu kimoja. Kuna watu unaweza ukahisi sio bora, lakini kwenye umakini wao wako bora zaidi.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
Empowered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako Mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi, Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Tumerudi tena kwa ajili ya kukupa matokeo ya mtihani ambao umewekwa na majaji, na huu ndio mtihani ambao wale wenzangu waliokuwa wanasoma zamani wazee wa kukopi na kupesti naweza tukawafahamu hapa, kwa sababu zoezi la leo lilikuwa linahitaji uangalie hiki ulichokiona, ukinuse, ukitesti, alafu uje utoe kama kilivyo. Sasa hapa ndipo ambapo tutajuana wale ambao wakukopi na kupesti, wale wachabwa saba, swali la saba, akiangalia hivi akirudi anahamisha kama lilivyo swali la saba. Uzuri wa dish ambazo zimeandaliwa hapa pia unaweza ukazipata Golden Fork zote ambazo unazozifahamu wewe Dar es Salaam, Dodoma na kila sehemu. Na hizi spices zilizotumika hapa pia zipo Ecstasy. Sasa bila kupoteza wakati niwakaribishe majaji waje kutuambia sasa wakali wa kukopi na kupesti ni nani na nani. Chief Judge Zainabu Isa pamoja na Judge Chef Abubakar, habari yenu?
Salama.
Salama kabisa.
Hongereni kwa kazi iliyotukuka.
Asante.
Huu uwanja ni wenu sasa.
Asante sana. Asante sana Jivas.
Mtuambie.
Okay, kazi iliyofanyika imefanyika kwa wakati mzuri na kila mmoja ilimaliza kwa wakati. So tutaenda straight. Rose, nakuomba hapo mbele.
Rose kutokea Arusha,
Mubarak, nakuomba hapo mbele.
kutokea Zanzibar visiwani.
Katika nyinyi wawili marks zenu zilikuwa zinakaribiana almost. Vitu vichache tu ambavyo mlipishana. Mubarak, katika watu wote wewe ndio uliochukua mama sita sauce. Na hiyo ndio ilikuwa sauce iliyopikwa ndani ya ile dish. Lakini cha kustaajabisha, yours was dry na hili ndio ilibidi kufanyie mchuzi wako uwe thick. Coming to you Rose. Nyama yako ilikuwa na ladha nzuri, umeipika vizuri, japokuwa umeikaanga kwenye sufuria muda mrefu zaidi. Shida yako kubwa mpaka leo ni kubalance chumvi. Me and you and all the participants tulikuwa na one to one. Kila mmoja nimekaa naye kujua shida yake iko wapi, tukabrush sehemu yake, tukafanya training, tukaongea na kila kitu. Uliniambia shida yako wewe ni kubalance chumvi. The only thing I can tell you kuhusiana na chumvi, better iwe chini, mtu anaweza kuiongeza akapata ladha. Ikizidi, there's no going back. I need you to improve kama utapata nafasi. Na huko unapoenda, improve kwenye chumvi. Sawa eh? Mubarak, the thing ambacho ulikuwa unakifanya pale, kukaanga kitunguu maji na pilipili hoho wakati mmoja, ukatia nyama and the spices and everything. I don't know why ulikuwa na tomato sauce, I mean tomato paste in the sauce, but still it came dry. So both of you, kila mmoja wapo kuna mistake aliyofanya. Na kila siku chef anaongea, one mistake is an advantage kwa mwenzio. So unfortunately, one of you is going home because of that mistake you made tonight. Mubarak, I'm sorry, hapo ndo mwisho wako. Rose, tutakutana next task.
Congratulations to everyone. Arusha bado anaendelea kubaki ndani ya nyumba.
Yaani nilivyoitwa na huyo mtu ambaye anaondoka, nilijua mimi ndo naondoka. Yaani kabisa nilikuwa najua mimi ndo ninaenda. Lakini kama yeye ameenda, ina maana kuna kitu kimeonekana tofauti kwangu. Alafu na Mungu akiwepo.
Leo kusema ukweli ni sijapata changamoto yoyote, bali sosi ilikuwa tofauti kweli na Chief Judge. Maana kila nilivyovipata katika testi ndio nilivyovipata katika mapishi yangu, lakini one mistake one goal, wa mwisho huwa wa kwanza muda wote. So pia nashukuru mpaka kufika hapa pia.
Majaji waendelee kuniamini kwamba yani walichoniambia ninakifanyia kazi.
Yaani waendelee kuniamini, ndio kitu nilichojipanga, nitaonyesha kwamba nimebadilika.
Nitamisi vitu vingi tu kama kukutana na watu tofauti tofauti, kujifunza baadhi ya vyakula, hata pia lifestyle ya huku na nyumbani nao pia ni tofauti.
Peter na Hamida, simama hapo hapo, hamna shida. Sosi yako ama kari yako haikuendana na rangi ya dishi nilotoa mimi. Yours was a bit close, lakini wakati wa utayarishaji ulienda tofauti kidogo na mimi nilivyotayarisha. Nafasi imebaki moja ya mtu kuendelea na next round. Kwa hiyo one of you is gonna go home, mwingine ataendelea na mashindano. Peter, hongera, umepita. Hamida, hii ndio safari yako ya mwisho. So I hope mlijifunza mengi kupitia Mkali wa Jiko season 4. Sisi bado tuko kama mentor wenu, anytime unaweza kutucontact kwa kitu chochote. And huu sio mwisho wa career yenu. We are hoping huko mnapoenda muwe walimu kwa wengine ambao hawakupata hii fursa, na nyinyi mkawape cha ziada ambacho mmeondoka nacho Mkali wa Jiko.
Safari haijaanzia hapa na haitaishia hapa. Safari inaendelea. Mistake moja ndio inampa mtu mwingine ushindi. All the best kwa mlioendelea na poleni, lakini huu sio mwisho wenu.
Kila laheri kwenu nyinyi na wish you all the best.
Task ya leo imeniangusha kitu kimoja, ni katika kuchukua vitu gengeni nilisahau kitu kimoja, nilisahau nyanya. Wakati naanza kupika nagundua nyanya hakuna na huwezi kurudi tena. Ndio masharti ya mashindano. Kishaenda gengeni mara moja, unatakiwa uwe makini uchukue vitu vyako kwa usahihi, ili unavyoanza kupika usirudi tena kuchukua. Kwa hiyo nilivyokuja kugundua kwamba nyanya hamna, nikajaribu kutafuta alternative nyingine lakini haikusaidia.
Pika, napika kama unavyopika nyumbani, napika kwa mazoea. Kwa hiyo kwenye kupika unaonyesha bidii yako na unaonyesha kitu ambacho wewe unakijua. Yaani ubunifu wako unapokutana kile kitu unakifanya wewe kama unavyokiweza. Kwa hiyo kwenye kuingia kwenye danger zone mimi sikuwa na hofu, japokuwa lazima moyo kidogo unakuwa unawaza, nimeingia kwenye hili jambo ni hatari sana. Lakini nimefanya kitu ambacho naweza kufanya, ambacho nakijua mimi kama mimi as a chef.
Hata nikirudi nyumbani pia wanangu watafurahi, sijatoka bure, hatua nimepiga. Sio kama niliingia tu na kutoka, nimepita hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, ambayo sio mbaya. Nimejifunza, nimeokota, kuna nilivyookota vitanisaidia, nimeonekana kwenye TV, naweza kupata kazi. Mtu anaweza kusema mama njoo unapika chapati huku, kibarua tayari. Maisha ya mjini yanaenda. Kwa hiyo naambia wanatemeke, jamani mimi nipo, mimi ni mkali wa jiko. Kwanza season ya kwanza kwenye mashindano nilipita kwa ajili ya chapati. Yoyote anayetaka mtu akumpikia chapati nipo. Wanipe kazi. Lazima nimepata fursa. Fursa ukiipata unaitumia vizuri, baadaye utajuta. Najua watu wana migahawa mjini huko, Shilole ananiona Shishi Food, anaweza kunipa kazi pale nikafanya, mimi mpishi mzuri. Hata mwenyewe Da Mariam anajua, ameona kazi zangu, mashefu, Shefu Abubakari mwenyewe ameona, hata kama mapungufu yapo ni machache. Na kazi naweza, sio kama nataka tu kazi, kazi nataka na nakuifanya naiweza na sio mvivu. Namba zangu za simu kwa yote atakayeona anaweza kumsaidia 0754.
Kikubwa mtakuwa mmejifunza vingi na mkawe walimu kwa watu wengine, maneno ya main chef Chief Judge Zainab Isa. Lakini mistake moja inampa chance mwenzako anasonga mbele, maneno ya main chef Abubakar. Mimi pia naweza nikasema kwamba hii faida ambayo unaipata wewe ambao unatazama TV, wape na wenzio, na hata hawa ambao walikuwa kambini watatoka kwenda kuwalisha madini haya na watu wengine. Na ndo uzuri wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, unaburudika lakini pia unajifunza mengi sana, hasa wewe ambao unalipenda jiko, unapenda mapishi. Hiki ndo kipindi ama huu ndio muda sasa wa kujifunza mengi sana, kila Jumamosi 3 kamili za usiku. Nikushukuru sana kwa nafasi ambayo umeitenga leo toka tulivyoanza saa 3 kamili, ukaangalia vitu vingi sana. Nadhani ulikuwa unatamani kumuona yule ambaye asonge, kama ndio yeye amesonga ama si yeye, basi usikate tamaa. Tuna watu wengine Arusha bado wamebaki, lakini Dar es Salaam na Zanzibar wote wanaaga, wanatuachia kambi na kuwapa nafasi wengine wasonge mbele. SSB Said Salim Bakhresa and Company Limited, wadhamini wetu hawa wakubwa, lakini Swahili Rice, Bagamoyo Sugar, Asas Dairies, Orex Gas na Ecstasy Spice.
Hawa ndio watu ambao wanahakikisha sisi kama Mahanjumati Mkali wa Jiko tunaenda vizuri. Bwana, leo kipekee kabisa niwape shout out watazamaji wetu wakubwa sana. Nimepata hii habari bwana, nasikia kule Magomeni Kota ikifikaga 3 kamili za usiku Jumamosi wanatoaga TV nje pale kwenye garden pale wanaangalia. Mimi nawapenda sana na nawaambia kabisa tumepata hiyo habari. Au vipi bana? Tuko Instagram tunatumia Mkali wa Jiko. Unachotamani kutuambia tuambie. Naitwa Main Chef Jivas Patron, kwa niaba ya production team Ubwa niwaambie tu usiku mwema.
Mkali wa Jiko msimu wa 4 inapewa nguvu na Said Salim Bakhresa and Company Limited, Asas Diaries, Orex Energies, Bagamoyo Sugar, Swahili Rice, Ecstasy, Spice na Golden Fork.